Hapo kwenye duara visa vingi vinapatana huzuni, majonzi, vicheko mama usaliti wa mapenzi upo kwenye duara duara, duara, duara mama Oh, duara
Inahusu nini duara?
Oh, duara
Duara inawakwaza watu duara e.
Oh, duara
Oh, duara he he he.
Oh, duara
He he.
Oh, duara
Duara inawaliza wengi duara e.
Oh, duara
Duara wengi wanafurahi duara e.
Oh, duara
Duara hivi ina nini duara e?
Oh, duara
Kwa nini hii duara duara?
Chakula cha mtoto wangu
Hebu mimi niache bwana.
napenda muda wote kukiona.
Mimi kila siku unaniangalia.
Lakini sitosheki kwa sababu nikitosheka maana yake sikupendi. Unajua kila siku wewe, kwa sababu haunipendi.
Mimi mbona sikuchunguli?
Dalili za mtu kumpenda ni kutofuatilia vitu vyake alivyo navyo.
Mbona nakupenda?
Nakuja sasa hivi. Nakuja, nisubiri tu hapo hapo. Nakuja, nimeshakaribia. Haya, hebu subiri kwanza. Wewe
Duara, duara mama
Pamela, njoo haraka. Njoo nasema usikii?
Duara mama duara oh, duara.
Hivi wewe, huyo ni nani? Huyo mwanaume ni nani ulioko msimama naye? Sogea hapa. Wewe mbona unizalisha namna hii? Ni nani nakuuliza? Umjui? Haya, nyumbani. Shenzi wewe, pumbavu. Na nizalilisha hapa.
Pamela, kuna tetesi ambazo nasikia humu mtaani kuwa wewe una mahusiano na Jamali. Hmm? Ni kweli?
Wewe nani amekwambia?
Mbona jambo hili liko wazi na inaonekana mnapendana sana kiasi kwamba mnafanya mambo yenu hadharani kabisa na kila mtu anawaona. Kweli?
Ndiyo, ni mpenzi wangu.
Pamela, yaani una mapenzi naye wakati
Hapa muda unazidi kwenda, nawahi kumpikia mama nyumbani, nitakutafuta baadaye.
nasikia kuwa una mahusiano na Pamela, alafu unafahamu kabisa kuwa Pamela ni mdogo wake na Bravo, na Bravo ni jamaa yetu. Hmm? Hii swala limekaaje ndugu yangu?
Nafikiri unaifahamu pazia.
Ya, nafahamu.
Ndugu yangu, zile pazia zinapowekwa katika hayo maeneo mawili kati ya dirisha ama mlango, ukiingia kwa ndani, hasa zile za kwenye madirisha, ukiingia kwa ndani unakuta zimekolea sana zile nakshi zake, hadi inapendeza, yaani inavutia mpaka unasema hiki kitu ni kizuri. Lakini katika pazia hiyo hiyo ukigeuza upande wa pili, yani kishakaa hivi, huku ndo kunakolea sana. Ukiangalia huku unaona kama kuna mpauko, kama ukolezwaji wa huku huku nyuma haupo. Hayo ndo mapenzi. Mapenzi hayana tofauti na pazia, yaani hayaelewekagi. Wewe unafahamu kuwa mimi nina mke na ninachokifanya mimi na ninachokijua mimi, yule binti ananipenda sana kuliko mimi ninavyompenda yeye, kwa sababu yeye ameonyesha kwamba ananipenda sana. Hivyo mimi kama nisipochukulia uzito wa mapenzi yake, kuna uwezekano yeye akajiathiri, akajiumiza kupitia mwili wake.
Au kama ataenda mbali sana, basi hata kujiua anaweza akajiua.
Kwa hiyo Jamali, hili swala wewe umeridhika nalo kabisa, yani kuwa na mahusiano na Pamela?
Ukitaka kujua mengi kupitia maswali yako, muone yule binti, kwa sababu yeye anakuheshimu kama kaka yake. Swali lako hili jibu lake linatokana na yule bibie. Nenda kamuulize yule bibie, nafikiri atakujibu vizuri sana. Pazia. Mapenzi ni kama pazia.
Niambie. Yule mwanaume niliyokukuta naye kule ni nani? Yule baba mtu mzima niliyokuta naye pale barabarani ni nani? Umejificha kwenye kauchochoro. Ni nani? Unanitikisia kichwa. Humjui?
Hamna kitu mama.
Hamna kitu.
Mama, yule ni mpenzi wangu mimi.
Mpenzi wako? Hivi wewe mwanangu, una akili kweli? Mwanaume mtu mzima yule anakudanganya nini? Anakudanganya nini baba kama yule? Anakuzidi umri zaidi hata miaka 15. Wewe amekuahidi nini mwanangu? Kwamba atakuoa, atakusomesha au atakufanyaje?
Lakini mama, mimi nimekaa na marafiki zangu wamenishauri kwamba ukiwa na mahusiano na mtu mzima, kwanza anajua thamani ya mwanamke, anajua upendo, anajua kumlinda mwanamke, na hata kama nikibeba mimba anaweza kunihudumia. Sio kama hao vijana ambao wako chini ya wazazi wao, wanategemea kula, kuvaa kutoka kwa mzazi. Sasa mimi nikiwa naye yule kijana atanipa nini mama?
Sasa nimekuelewa. Kwa hiyo kumbe hata tukimuomba aje akuchumbie, akuoe, anaweza akakubali na mkaishi vizuri kwa sababu yeye ni mtu mzima.
Ndiyo mama.
Unajua kitu kimoja umenikosea. Ungenishirikisha tangu mwanzo, jua kwamba wewe ni msichana lakini bado hujawa na maamuzi yako sahihi wewe. Ungenishirikisha, mimi ni mama yako, ni mwanamke mwenzako. Ungeniambia kwamba mama, mimi hivi na hivi hivi na hivi. Lakini nakukuta tu mabarabarani. Si ni kunikosea adabu. Hivi ni aibu iliyoje unaonitia hapa mtaani. Binti wa fulani nakwambia sasa hivi anatembea, anasimama na wanaume, tena wanaume wenyewe wakubwa kuliko babake. Hiyo inakuja kweli akilini mwako? Alafu nakuita tena ukanizalilisha, basi ndo ukadinda ndii. Hata kusema uonyeshe basi nidhamu. Basi ndio ukang'ang'aniana na yule baba. Nakwambia hivi nilikuwa nawahi kwenye vikoba. La sivyo si unanijua lakini au umenisahau? Harakisha kuchambua mboga, mimi nataka kula bwana. Huko nimetoka nimevurugwa, kwanza nadaiwa na mahela ya watu kibao. Sijui nitafanyaje mimi.
Bravo. Unajua hapa katikati kumekuwa na sintofahamu nyingi sana ambazo zimetokea katika mahusiano yako, ambapo hadi leo zimepelekea mpaka wewe kuachana na Jalia. Unaweza ukanieleza ni sababu zipi ambazo zimepelekea mpaka leo umeachana na Jalia na kuingia kwenye mahusiano na mama mtu mzima?
Ilikuwa hivi.
Halo mume wangu, umefika salama? Basi jambo la heri. Si nilikwambia na shida na hela. Nitumie yoyote ambayo tena itanitosha kwa matumizi yangu. Si unajua tena unajielewa. Unajua mkeo huku na hali gani?
Alafu pia ukizingatia ni mtu ambaye unajielewa. Mimi nitashukuru. Sawa mume wangu, nakupenda pia. Na poa, nasubiri. Na baadaye. Na poa. Baby. Baby. Mbona umepoa?
Naomba niwahi nyumbani.
Mbona mapema?
Nitakucheki kwenye simu.
Basi sawa, nguo zako ziko pale kitandani.
Vipi, mbona nipushi?
Niko na mgeni ndani.
Sasa kwani wewe kwa mgeni kuna shida gani? Mimi si mpenzi wako? Eh? Mara kwa mara mimi nakuja naingia ndani hata kama kuna wageni. Leo huyo mgeni amekuwa ni wa thamani sana kuliko mimi. Hem, niache bana niingie ndani.
We, naomba usijizime data. Uelewi nini sasa? Nimekwambia na mgeni ndani. Hem, tumia akili, na mgeni ndani. Nini siondoke? Nyie ndio mnaopiga wenyewe. Siuende. Mume wangu.
Nasemaje mke wangu?
Uwahi kurudi, sawa?
Sichelewi. Tatumia muda mfupi sana nafika.
Mume wangu nikupendae, kiboko yangu. Mume wangu nikupendae, kiboko yangu. Mume wangu nikupendae, kiboko yangu. Mume wangu nikupendae, kiboko yangu.
Sasa mume wangu, na hiki nikufungie?
Kiache tu hivyo hivyo. Shida nini kijana?
Shikamoo mzee.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Shida nini?
Hata sikuchosha. Ananileteaga maji huyu.
Ah, huyu ndio anayeleta maji.
Unadai shilingi ngapi?
Duara, duara mama e, duara oh, duara e, duara mama e. Mambo mengi yapo kwenye duara e, visa vingi vinapatana e, huzuni, majonzi, vicheko mama e, usaliti wa mapenzi upo kwenye duara e. Duara, duara, duara mama e. Oh, duara e.
Inahusu nini duara?
Oh, duara e.
Inawakwaza watu duara e.
Oh, duara e.
Oh, duara he.